Wanawachuoni wanasema vitu viwili vitamruhusu mtu huyu kula hivyo vilivyoharamishwa. Kitu cha kwanza ni kwamba wakati wewe una njaa, una uhakika kwamba hakuna kitu kingine cha kula ila huyo mnyama. Mfano, umefika umekuta mnyama amekufa, ng'ombe amejifia mwenyewe, hakuchinjwa, na wewe umepatwa na njaa siku ya pili ya tatu hujakula, njaa kweli kweli, na usipokula huyu mnyama utakufa, na huna matumaini kwamba utapata chakula kingine. Kwa hiyo sharti ya kwanza kwamba huna kingine chakula. Kama kipo, labda una kipande cha mkate kwamba nikikila hiki naweza kufika kesho, basi huyu usimle, usimle, kwa sababu tayari una kitu kingine cha mbadala asiyekuwa huyo aliharamishwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hicho kitu utakachokula kiwe kinaweza kuondosha lile tatizo ambalo lipo. Lakini kama ukila kitaongeza njaa, au kama ni kinywaji mathalan, waona kwamba nikinywa maji haya kwa namna yalivyo ndio kiu itazidi, ambapo hapana. Na kwa hili baadhi ya wanaochuoni wakasema kama mtu akashikika kikweli kweli kwa na kiu, asipokunywa na pana pombe pale mbele yake, pombe kali ipo pale, asipokunywa maji wakati ule au asipokata kiu yake kwa wakati ule atakufa. Anasema hii pombe hii hata inywa kwa sababu itamuongezea kiu. Lakini katika vitabu vya fiqh wanasema kama ikiwa amesakamwa, mtu amesakamwa, pengine mwiba umemkaa katika koo au tonge au fupa limemnasa, asipokunywa kitu pale cha kusukumizia atakufa, basi atakunywa maji. Hakuna maji basi na hakuna namna kulitoa, pombe ipo, haya anywe basi, atoe hilo msakama. Kwa hiyo kwa kutolea kilichosakama wasema pombe itafaa kwa wakati ambapo hakuna kingine, lakini kwenye kiu la, nasema kwa sababu yazidisha kiu. Wallahu a'lam. Lakini faman yuturra fi makhmasatin ghaira mutajanifin liithmin fa inna Allaha ghafurur rahim, basi mwenye kushikika kwa ajili ya njaa hali ya kuwa si mwenye kupondokea kwenye madhambi, basi hakika Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa kurehemu.